Familia moja katika eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa, inaishi na hofu baada ya mpendwa wao Harrison Nyamu Gunda mwenye umri wa miaka 44 kutekwa nyara na watu wasiojulikana waliokuwa wamejihami kwa silaha.
Kuna maskari walikuwa wamekuja hapa usiku na mahelmet, wale wa kijeshi tuseme, niseme kama wanajeshi. Wamejifunga uso, hatuwaoni vizuri. Ndio wakuja hiyo masaa, wakuja wakaingia kwa ile nyumba iko pale, wakaingia ndani kwanza. Baadaye walituambia tusonge tukue mbali, tukatoka tukakuja hii pande nyingine. Sasa tulikuwa tunaangalia tukio tu tukitazama nini kinaendelea kule.
Tukio hilo lilitokea jioni ya tarehe 24 Disemba ya mwaka huu wa 2025 katika eneo la Soweto Changamwe mkabala na kliniki ya Alpha.
Hata hiyo siku tulikuwa tumekaa hapa tunaongea, akaambia watoto, alikuwa anawaambia waende wakanunue baruti ile saa 6 ikifika wawashe, alafu kesho akaambia atawapeleka bichi. Mimi nikamwambia kesho mimi sitaenda bichi tarehe 28, labda kama ni 26 nitawapeleka. Akasema yeye atawapeleka. Ndio hiyo sasa tukiongea hapa ndio tulisikia tu watu wameingia, wamesema laleni chini, laleni chini. Edu akalazwa jikoni, Jayden akapelekwa chooni, mimi nikapelekwa bedroom. Mzee wangu akalazwa hapo, wakaanza kumpigia hapo.
Katika tukio hilo, mke wake alijeruhiwa baada ya kupigwa na kitako cha bunduki, huku washukiwa wakitoroka na simu tatu pamoja na pesa taslim 1200.
Vile waliingia waliuliza kuna laptop inafanya kazi hapa. Wakaingia wakanipata nimeshika simu yangu, wakaichukua, wakachukua simu yake. Kuna simu ndogo ya watoto kabambe wakachukua pale kwa meza. Kulikuwa na 1200 pia wakachukua. Wenye walimtoa nje nikawafuata. Kuwafuata ndio walinigonga hapa na bunduki wakaniregesha ndani hii alama. Wakaniambia nirudi, nikawaambia hata muache nimvalishe trouser asishuke chini bila nguo. Wakasema achana na yeye.
Bwana Gunda ni mgonjwa wa figo anahitaji matibabu ya kusafishwa damu mara kwa mara, hali inayozua wasiwasi mkubwa kuhusu maisha yake.
Ile kitu mimi mwanzo inaniweka wasiwasi, huyo mtu huwa anakunywa dawa kila siku, anakunywa dawa za pressure, anakunywa dawa za nafsi, na kutoka hiyo siku hajakunywa dawa. Jana alikuwa anafaa aende dialysis, hata mimi walishinda wakimkosa kwa simu huwa wanapiga simu yangu ama simu nyingine. Hawakumpata kabisa, walikuwa wanauliza anaenda saa ngapi, maanake paka wampigie wamwambie njoo saa fulani ama njoo fulani. Jana walishinda wakipiga simu.
Tukio hilo limeripotiwa katika kituo cha polisi cha Changamwe, huku familia na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wakiomba serikali kuchukua hatua za haraka ili kuhakikisha anapatikana akiwa salama salmin.
Nataka kusema hivi, ile tukio limefanyika hapa la kutekwa kwa Harrison linaweza fanyika na grupu mbili za watu hapa Kenya, magaidi ama askari polisi. Na kama ni magaidi wamefanya hivyo, pia ni jukumu la askari polisi kuwatafuta na tumpate Harrison akiwa hai na mzima. Na kama ni polisi, pia ni jukumu lao kumchukua, kumpeleka police station na kumpeleka mahakamani ili haki ipatikane. Kwa hivyo, kwa yote hayo tunalaumu serikali imezembea kwa kazi.
Sisi kama watetezi wa haki tunasema kwamba haki za kibinadamu katika kushika wale ambao wamefanya makosa ni lazima zizingatiwe. Na kupotea kwa Harrison Nyamu kuanzia tarehe 24 mpaka leo ni jambo ambalo linaumiza hii familia.
We are appealing to whoever has Harrison to release him immediately. If he has committed any wrong, then follow due process and present him before a court of law tomorrow, or make sure he gets his medication. If anything is to happen to Harrison Nyamu, we will squarely blame the police.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, langu jina ni Mohamed Atiba Abdallah.